Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, duau man yatamanna alhajj wal umra. Mpendwa mtazamaji, ninakuletea dua mujarabu kweli kweli. Dua hii ni kwa yoyote anayetamani kwenda haj, kwenda kuhiji Maka, lakini pia au kufanya umra biidhnillahi tabaraka wa taala. Dua hii ni mujarabu sana, ni dua ambayo ukiifanya kwa yaqini Allah subhanahu wa ta'ala atakupeleka haj ama umra biidhnillah tabaraka wa taala. Niamini, ukifanya kwa uhakika na kwa imani na kutarajia majibu kutoka kwa Allah jalla jalalu, utafanikiwa ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Hata kama itachukua muda kidogo, lakini lazima utafanikiwa biidhnillah. Dua hii inaombwa baada kulli salat mafurudha kula yaumin. Utaiomba hii dua kila siku, kila unapomaliza kuswali swala ya faradhi, omba dua hiyo saba marat, mara saba. Na utaratibu wa dua hii, ukishamaliza kuswali swala ya faradhi pale, kabla hujaomba hii dua, fanya kwanza istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Kisha fuatanisha na salatu ala nabi, swala ya Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam mara 100. Na baada ya hapo sasa ndipo utaisoma dua yako mara saba. Dua inasema hivi: Allahumma ja'alni minal wafidina libaitika watakaffal bi wa biziyarati waj'alni bisuhbati man uhibbu. Mwisho wa dua. Nairudia tena, Allahumma ja'alni minal wafidina libaitika watakaffal bi wa biziyarati waj'alni bisuhbati man uhibbu. Hii dua utaisoma saba marat, mara saba, baada kulli salati mafurudha, kila baada ya swala ya faradhi. Unapomaliza kuswali pale, fanya istighfar, leta swala ya Mtume, kisha omba dua hii mara tatu. Wallahi utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa njia ya kufika haj ama umra kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue hii ndugu zangu katika iman, tuifanyie kazi. Kikubwa ni kuwa na yaqini, ndipo kunapokuwa na mafanikio. Kuwa na yaqini kwa ajili ya Allah, lakini pia na ikhlasi ndani yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuichukue, tusisahau kushare ndugu zangu, ili na wengine waweze kupata faida hizi. Yaweza kuwa tuko wengi sana ambao tunatamani kufika huko, lakini tutumie njia hii mujarrab, tutafika biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.